Sijaja kuvuruga amani wala kutafuta matatizo. Siwezi kurudisha muda nyuma nikafuta machungu yote na mateso yote niliyokusababishia. Kuna muda nikikaa na waza, ubinadamu wangu ulikuwa wapi? Utu wangu ulienda wapi? Kiasi kwamba nikashindwa kabisa kuona kilio chako wewe pamoja na mtoto. Nikawa mnyama, nikawa mkatili na sikujali chochote. Nikasahau kabisa familia yangu kwa kufanya vitu ambavyo Amara leo hii nateseka mimi. Nimebaki tu mwenyewe, maisha hayaeleweki, kila kitu kimevurugika. Naomba unisamehe mke wangu. Tafadhali naomba utafute nafasi ya kunirudi. Nimeshajaribu sana, nionee huruma. Nakuomba. Nakuomba sana. Yaani kama kuna adhabu yoyote, wewe nipe tu, mimi nitafanya. Lakini kuniambia nianze maisha bila wewe ni ngumu. Siwezi. Siwezi mke wangu. Siwezi. Nakuomba rudi nyumbani. Haya mengine yanazungumzika mama. Niko tayari kufanya lolote lile utakaloniamua. Lakini kukuacha siwezi. Naomba nifikirie. Nimelia sana, nimeteseka sana mwenyewe. Mungu alikuwa anajaribu kunifunza kitu. Nimejifunza mke wangu, siwezi kurudia tena makosa. Nione imani, rudi nyumbani. Najua uko huku tu kwa sababu basi tu, lakini moyo wako uko kwangu. Tujaribu kurekebisha hili, usinikatie tamaa, usiniache mwenyewe. Wewe ndo mke wangu na hakuna mwingine. Amara,
Unaweza ukaenda brother.
kondo umeamua usiseme chochote. Amara. Amara.
No. Sijakuja hapo kwa ajili ya hayo mambo. Sawa? Hivi nataka nikuulize swali. Wewe kuniona mimi nina raha hupendi eh? Au kuniona mimi I have happiness for once in my life, I get to have a smile on my face. Nina amani ya moyo. Lakini no. Yani hupendi, yani hupendi, hutaki. Unapiga kabisa vita kumuona Amara ana happiness yake. Una nini? Hmm? Nini shida? What is your problem? Can't you leave me in peace?
Amara. Hivi kabisa unaona ni rahisi kwangu, ha? Kabisa kumwacha mke wangu mpenzi anaanza maisha na mtu mwingine. Huyu ninayemwona hapa sio mke wangu. Amara hakuwa hivi. Amara alikuwa na huruma, alikuwa anajali. Na alikuwa anajali maumivu yangu. Na hata kama nakosea, Amara alikuwa yuko tayari kunirekebisha. Leo hii Amara hataki chochote. Mbona umebadilika hivyo?
Mke wako. Leo ndo namkumbuka mke wako eh? After all this time you choose to remember your wife leo. Guess what? Mke wako alishakufa na alikufa siku moja alipokufa malaika. Tumeelewana? Sasa nakuomba hizi visits ambazo unakuja nyumbani kwangu kuja kunisumbua na familia yangu, naomba ziishe, Idris.
I've had enough of it. Sitaki drama zako. Why are you being so dramatic? Una nini wewe? Kuna kitu unanidai? Eh?
Ndio nahisi nakudai bado. Nakudai mke wangu, nakudai upendo wako kwangu. Nakosa mwenzangu, nakosa mtu wa kuniangalia, nakuwa tu mwenyewe muda wote. Nakuwa kama kichaa. Amara, I am sorry.
Where did you start being such an actor? Umekuwa comedian siku hizi. Very nice. Bravo.
I am sorry. Nakuomba mke wangu, tukae chini tuyamalize. Mimi ni familia yako, yaliyotokea ametokea, tuna uwezo wa kurekebisha mama.
Just no. No. Sikia, sitaki kupoteza muda wako kwa sababu nimekuja all this way just to tell you one thing and I don't want to waste my time as well. Naomba ukae mbali na familia yangu. Stay away from me, stay away from my daughter, stay away from our lives. Period. Dris, sitaki nikuone. Sitaki nikuone. That is what I came to tell you. Have a good.
Amara, listen mama. Amara.
Hivi Nandi, kiatu changu kama hicho umenionea wapi?
Sijakiona hicho.
Jamani, viatu mimi nilivivua nikaviweka hapa jamani.
Siuangalie huko pembeni.
Hakuna, ndio maana nakuuliza.
Basi kaangalia hata store. Unajua vitu vingine humu ndani vinachanganyikana sana.
Yaani niamini mimi kitu ambacho nakwambia. Hapa kuna issue ambayo inaendelea. Mimi nina uzoefu na hizi deal bwana. Huyu jamaa wako wa sasa hivi haingiliki kiwepesi. Kule napopelekaga ile makaratasi kubadilisha majina, wale jamaa siwaelewi mpaka sasa hivi. Na uwaga nikishawapa ghala zao ni siku 2 mpaka 3, kazi huwa imekwisha. Lakini kazi hiyo wananizungusha tu, siwaelewi yani. Alafu kitu ambacho kinanipa wasiwasi, walivyoliona jina la yule mshikaji kwenye makaratasi, kumbe wanamjua. Alafu na wanamjua kama ana hela. Wasiwasi wangu wasije wakawa wametubadilika, wanataka tuzunguke wapige hela kwa yule mshikaji.
Unajua kuna siku Amara alikuja pale ofisini akaongea sana na Kemi. Sasa mimi sikufahamu nini ambacho alichokuwa anakiongea. Baada ya kutoka pale ndo nikaanza kusikia tetesi. Oh, sijui anatafuta mwanasheria ili kusudi aweze kugawana naye mali. Sijaelewa yani. Na si unajua ofisi yetu ukifuatilia naye unafuatiliwa. Mimi nikanyuka. Sasa unaponiambia kwamba labda wewe umepata ugumu, sijui labda wanasheria wamefanyaje, itakuwa ile faili limefika na jambo limekuwa la moto.
Ni kweli unachokiongea. Amara ameshakuja ofisini pale sio chini ya mara mbili. Na kuna siku Kemi akaniambia nimwandalie sehemu kwa ajili ya kikao na Amara. Na sikujua alikuwa anazungumzia nini, ila walikaa muda mrefu sana. Mimi nahisi kutakuwa kuna tatizo hapa, sio bure.
Mimi nimeshindwa kumwona sheria zaidi ya mara 2 hadi mara 3. Mimi nahisi kuna kitu na nyenyewe mnajua. Ukiona tu ruti za kumwona sheria zinazidi, basi kuna kitu ambacho kinachoendelea. Sio bure. Niaminini mimi.
Sasa hizo trip ndo zitatukosti. Unajua wewe ndo mpenzi wake. Hivi katika kuzungumza zungumza naye labda hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na upotevu wa mali zake?
Hajawahi kuniambia chochote, yani hajawahi kuniambia kitu chochote. Hapo unavyoniona nimechanganyikiwa, nina stress. Wewe acha tu. Nimekaa nimefikiria, nimeamua kwamba hii deal imekufa. Tunarudisha kila kitu chake.
Unasemaje wewe?
Umenisikia?
Kwa hiyo umengoja sisi tuhangaike na huu mchongo, uko mwishoni nataka tubadilike, sio?
Kwa sababu nampenda.
Ude mkavu nini?
Hivi wewe unahitaji mapenzi na pesa? Yaani sisi tangu tukaita mapenzi kwenye pesa. Wewe unazimu kumbe.
Alafu usikie nikwambie kitu, sawa? Huu ni mchezo wa pesa. Kwa hiyo usijikute tu unalopoka lopoka kitu unachojisikia kukiongea unakiongea, sawa? Nitakutia vibao.
Wage sinaga masiala na wapumbavu kama nyinyi kwenye kutafuta pesa. Si unanielewa?
Hii deal imekufa na ninamaanisha. Yaani siwezi nikakaa nikashuhudia mali za mwanaume ninayempenda zinapotea mbele ya macho yangu. Nampenda sana mwanaume wangu.
Mbona kama mwizi?
Shikamoo.
Marahaba.
Asante.
Nikusaidie, mbona usiku?
Kwanza samahani kwa usumbufu. Nilikuwa na shida na mazungumzo na wewe.
Dris, nafikiri tungefanya kesho kwa sababu sasa hivi unaniona kuna sehemu naenda.
Yaani hiyo kesho unaisema wewe, mimi sijui kama hata naweza kufika.
Shida ni nini?
Labda nisaidie dakika kama 10 tu hivi. Dakika kama 10 hivi tuzungumze. Alafu mimi nitakwenda.
Hey, karibu.
Unadhani mimi napenda sana kuja kwenye nyumba yako eh? Hmm? Au unavyopenda unaona ninavyokuja kuja unaniona unasikia raha. Sasa leo ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuja kwako Dress. Hivi from all the things ambazo umeona kwanza kwenda kufanya, umeenda kunisemea kwa Dakemi? You know how much namheshimu yule dada. Na kwa nini umeenda kuongea vitu vya uongo? Naomba uniambie lini umeshawahi kumdai mtoto wako mimi nikakatalia? Nimeshawahi kukatalia Sonia mimi?
Amara, sikiza nikwambie, okay? Niliongopa kwa lengo la kuirudisha familia yangu. Kuna muda inabidi tu udanganye kwa lengo zuri na sio baya kama unavyolitafsiri wewe.
Okay. Sasa familia yako Dress, I no longer live there. As for your daughter, nimekuletea. Sawa? Lakini mimi count me out. Mimi siko huko.
Okay, listen. Nina haki ya kumwona mke wangu. Nina haki ya kumwona mtoto wangu. Nina haki ya kuongea na nyinyi. Tafadhali.
Baby, naomba mlete Sonia please. Sonia, msalimie baba tuondoke.
Njoo niamkie mama.
Sitaki babangu ya kula.
Unaona unachofundisha mtoto? Ha? Sasa hivi unapigana vita kumfundisha mtoto anione mimi mbaya, anione mimi sifai. Wewe unafikiri mimi najisikiaje? Hata kama kuna vitu kati yangu mimi na wewe, lakini sio mtoto. Usimfundishe mtoto mambo kama hayo Amara. Unakosea namna hii. Hivi kweli kutamka babake yule babake sio mimi. Mtoto nimemlea mwenyewe, nimefanya kila kitu kwa ajili yake.
Mami, msalimie baba please.
Hata kama ni mbaya sio kiasi hicho.
Ujue ndoa ni zawadi, eh? Ndoa inatoka kwa Mungu. Ndoa inawakutanisha watu wawili. Na hao watu wawili wakishafikiwa na neema ya ndoa, wakawa mke na mume, basi hamna wa kuwatenganisha. Siwezi kusema kwamba ninamtetea sana mume wako. Pamoja na kwamba tunapinga mambo ya kikatili, tunapinga mambo ya wanawake kunyanyaswa, tunapinga vitu kama hivyo, lakini bado unayo nafasi ya wewe kama mwanamke mwenye harakati kukaa kwenye nafasi yako ya ndoa. Haijalishi ni magumu gani unapitia, haijalishi umepata manyanyaso makubwa kiasi gani, lazima ukae kwenye mfumo halisi wa ndoa.
Lakini Dakemi, hivi unasahau kabisa vitu vyote ambavyo Dris kanifanyia? Unyama wote ule ambaye amenifanyia dadangu, leo unataka kunirudisha kule eh?
Katika harakati za kupigania haki ya mwanamke, na kweli napinga kabisa ukatili kwa mwanamke. Mwanaume kusema kwamba mtoto wako wa kike asiende shule eti kwa sababu ni wa kike, hiyo napinga. Lakini hatuwezi kumshauri kila mwanamke kwamba haachane na huyo mwanaume. Tutavunja ndoa za watu wangapi? Tunamshauri mwanamke kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine, sio kuvuruga mahusiano. Hamna jambo gumu kabisa kama kuvunja mahusiano.
Huu unyama aliyokuwa ananifanyia Dris ni different case Dakemi, we mwenyewe unajua na umeshuhudia dadangu. Hawezi kubadilika yule.
Unajua sina mamlaka ya kuvunja hiyo ndoa, lakini wanadamu pia tunasameheana, hatukamiliki. Hakuna mwanamke bila mwanaume na hakuna mwanaume bila mwanamke. Utawaona wanawake wana pesa, wana mali, wana maisha mazuri, lakini wakipungukiwa na mwanaume wanakuwa wamepungukiwa kweli. Atajitahidi, atajiweka vizuri, atajifanya ajali kabisa, lakini moyoni mwake Amepungukiwa. Sasa siwezi kukushauri utoke kwenye ndoa. Kwanza wewe ni mwanamke wa mfano. Utawashauri wanawake wengine nini? Utakao wakuta kwenye ndoa zao utawaambia bakini au tokeni? Na ukiwaambia tokeni ni vibaya, utavunja ndoa ngapi? Na ukiwaambia baki watakuuliza mbona wewe ulitoka? Hebu nikuulize swali moja. Uko tayari kusikia amekufa?
Hapana.
Unampenda? Sasa ni nani mwenye kuweza kuingia kuvunja pendo kama hilo kwenye moyo wako? Linahitaji msamaha. Maisha yanaendelea.